لذنبي يا أستغفر الله. يا سيدي يا رسول الله، يا من له جاه عند الله. يا سيدي يا رسول الله، له جاه عند الله. إن المسيء قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله. إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله.
Shukran. Basi ukae. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mashallah. Basi ndugu zangu waheshimiwa Waislamu, viongozi yote wa wilaya zote, kata zote, misikiti, maimamu, maustadhi na waumini wote mliohudhuria katika hafla hii, basi mgeni wetu tayari ameshawasili katika ukumbi wetu. Jambo la msingi basi ni kuianza ratiba yetu moja kwa moja ili tuendane na muda. Kwa nimuombe mzee wangu Sheikh Rajab Charahani atulie Fatiha ya kufungua mazungumzo ama kikao chetu hichi, ili kitanguliwe na dua insha Allah, alafu ndipo twende na ratiba zingine. Karibu.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما لا شقي منا ولا محروم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Shukran. Baada ya Fatiha na dua, kitakachofuata ni Qur'an tukufu. Ustadh Mansur, tukuombe inshallah uje huku tusome Qur'an tukufu kwa ajili ya kufungua jambo. Karibu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. اتقوا الله حق تقاته ولا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mashaallah. Baada ya Qur'an tukufu iliyosomwa kwa bayati nzuri, basi vijana wa Sheikh Said sogeni hapa ndani tumswalie Bwana Mtume Muhammad kwa pamoja, na sisi sote tuliohudhuria hapa basi tumtangulize Mtume katika majambo haya ili mambo yetu yaende uzuri, baraka yapatikana kwa Mtume. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Tumwa mkaramu ameshabiki nuru ya dharamu khairul bashari. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Atuzawa Bwana mfano Rasuli, twampenda sana Abal Batuli. Watu wakazaliwa Taiba daia, wajabatiwa machoni akina. Allahumma salli Rabbi salli tena kasafika makwasuri, amenadhifika kushinda johari. Viletoa maji vidole vya Bwana kama mifereji, swahaba wakanywa. Allah, yeye ndiye kamba isiyokatika, ndiye mwamba usiovunjika. Sifa za Rasuli zaidi ya mbali, wote wazuri hawakubaini. Tumswalieni
عليك يا رسول الله. وسهلا عليك يا رسول الله. عليك يا حبيب الله. وسهلا عليك الله. ربي kunusuru anakalia wema ghafuru jamii khataya. Rabbi tukirimu kwa baraka zake, utupe elimu na baraka zake. Allahumma salli ala Rabbi salli kila la halali litukaribie, na yote dhalali utuondolee. Allahumma salli ala Rabbi salli kila kwa shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri isipate kutimia. Allahumma salli ala Rabbi salli alayhi. Wana wetu wazazi, Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naimu. Salli ala Muhammad. وصلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم. اللهم صل على ربي صل عليه وسلم. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Na vijana inshallah tafute nafasi zenu sasa, mkae mpumzike. Asante, Allah akulipeni kheri. Nafasi hii na wakati huu ni muombe na kumkaribisha Katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Al-Ustadh Sina Muhammad Mwagarazi, ili aje kufanya tukio la utambulisho kwenye meza kuu, lakini yeye atajua mzo wake, yeye ndiye mwenye kusimamia jukumu hilo. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM ndugu yetu Al-Sheikh Bashir Ali, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Anton Diallo, Mheshimiwa ndugu yangu mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza ndugu John Mongella, Mheshimiwa Katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, kwanza nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Katibu wetu wa CCM kutenga nafasi miongoni mwa nafasi zako chache kuja Kutusalimia ndugu zako. Wakati jana ndugu yangu mkuu wa mkoa amekuja kuleta taarifa hizi, kwa sababu yeye hapa ni nyumbani, kona zote anazijua, akawa amechukua shortcut zake na akawa amenikuta akanipa salamu zako kwamba utahudhuria, na mimi nikawasiliana na Sheikh ambaye alikuwa Dar es Salaam akiwaaga mahujaji pamoja na taratibu nyingine za kiibada kuzikamilisha kule, lakini akasema kwa dharura hii atakuja, na alhamdulillah akawa ameingia jana usiku. Lakini yote hii ni kwa mahaba alionayo juu ya viongozi wake wa serikali, wa chama na viongozi wengine ambao waliotangulia. Ndugu mgeni, hapa mbele yako ni miongoni mwa watu wachache ambao wameweza kuhudhuria tukio hili la leo, kwa sababu tumegawana. Hapa mkoani kuna zoezi la utathmini wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura linaendelea. Miongoni mwa watu ambao walihitajika katika vikao hivyo walikuwa ni baadhi ya waumini, lakini vile vile viongozi wa taasisi za dini ikiwemo viongozi wa BAKWATA na taasisi nyingine za Kiislamu. Kwa hiyo iliwia kazi ngumu kidogo mheshimiwa, kwa sababu wote walipopata taarifa zako walitaka kuja huku. Ikabidi sasa tujaribu kupiga kura kugawanya makundi mengine yaende kule mkoani pamoja wilayani pamoja na ukumbi wa halmashauri ya jiji, lakini vile vile ikashindikana, lakini ilibidi kutumia hatua ya mwisho kurusha shilingi. Kwa hiyo hawa waliokuja hapa ni wale waliochagua kichwa na akawa wamebaki. Kwa hiyo wengine nao vile vile wameendelea na mazoezi mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa mbele yako kuna, kwa uchache wa muda tutatumia protokali ambayo inaruhusiwa kuvunja protokali. Kuna baraza la mashekh, naomba wasimame kwa umoja wao ambao wamejaliwa kubaki katika tukio hili la leo. Baraza la mashekh ambao watakuwepo hapa, baraza la mashekh mkoa, mashallah, mmoja wenu anaweza akatoa salamu kwa niaba ya wengine. Lakini vile vile tuna wajumbe wa kamati ya amani ya mkoa, kama yupo mmojawapo au wote wanaweza kusimama kwa ajili ya kutoa salamu. Mmoja wenu atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini vile vile tuna wajumbe wa halmashauri ya mkoa, wasimame waliopo ambao wamejaliwa kuwepo siku ya leo. Mmoja atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini vile vile tuna sekretariat ya mkoa, kwa maana watendaji wa mkoa kama wamo katika ukumbi huu wanaweza wakasimama, mmoja akatoa salamu kama wapo ndani ya ukumbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa mgeni, katibu wetu wa CCM, vile vile tuna viongozi wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu Tanzania ya mkoa, kwa maana ya JUVIKIBA, kama wamo wanaweza wakasimama. JUVIKIBA, basi aya, toa salamu tena kwa mara ya pili kwa nafasi yako. Vile vile tuna jumuiya ya kina mama JUWAKITA ya mkoa, kama wapo. Asante, asante. Mheshimiwa mgeni wetu, vile vile tuna mashehe wa wilaya wasimame.
Assalamu alaikum.
Vile vile tuna makatibu wa wilaya nao wasimame, waliojaliwa kubaki hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tuna mashehe wa kata waliojaliwa kubaki katika ukumbi huu wasimame tafadhali.
Hawa ni mashekhe wa kata, mmoja atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile tuna makatibu wa kata kama wamo katika ukumbi huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile tuna maimamu na makatibu wa misikiti wote kwa pamoja. Naomba tafadhali tuliomo humu ndani tuliojaliwa kumpokea mgeni wetu tusimame kwa pamoja, maimamu na makatibu wa misikiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Katibu, hao ndio viongozi wako wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kuanzia ngazi ya msikiti mpaka mkoa. Lakini vile vile tuna kamati zetu mbili ambazo zinaendelea na mazoezi yake. Kuna kamati ya takwimu ya mkoa ambayo inashughulika na mambo ya kuchukua sensa, kamati ya takwimu kama wamo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile tuna kamati ambayo inashughulikia masuala na uhakiki na udhibiti wa mambo ya ndoa kama wamo. Mashallah, naona hakujaliwa kuwa katika kundi lililobakia hapa. Lakini mheshimiwa, vile vile kuna taasisi ambazo zilipata taarifa ya ujio wako na zenyewe zikasema hapana, na sisi tukijaliwa tutahudhuria. Kwa hiyo basi kuna taasisi ya msikiti wa Ijumaa kama wapo,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kuna taasisi ya Mwanza Islamic kama yupo bi mkubwa, kuna taasisi ya Ihsan Education Center kama wapo. Haya, kuna taasisi ya Saina,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alafu vile vile kuna taasisi ya Shia Ithna Ashar kama wapo. Kuna taasisi ya Tawfiq, taasisi ya Tawfiq kama wapo, tafadhali. Vile vile tuna taasisi ya Ibadhi. Vile vile tuna taasisi ya Islamia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Basi niwaombe wale ambao shilingi iliwaangukia lakini sikuweza kuwataja, basi hayo ni mapungufu ya kibinadamu, na hasa ukizingatia kwamba kuna wakati mimi navaa miwani na kuna wakati sivai miwani. Kwa hiyo inategemea ni wakati gani umekuja, napaswa kuvaa miwani au nisiwe nimevaa miwani. Kwa hiyo ni swala linaeleweka. Lakini mheshimiwa, mimi mwenyewe nisije nikahesabu timu ya mpira alafu unahesabu ukajisahau ukawa naishia 10, kumbe mko 11. Na mimi ni kaimu katibu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Mwanza, Ustadh ni kawaida, Ustadh Sina Mohamed Mwagalazi. Kwa heshima na taadhima, nafasi yangu na mamlaka, naomba uchukulie kwamba hawa niliowatambulisha kwako ndio mamlaka yangu yanaishia hapo, lakini kila gari na dereva wake. Usiwe dereva ukaingia gari la mtu ukasema kwa vile ni dereva utaliendesha. Mwenzako anaingia, anajua namna anavyoadjust kiti, anageuka, anajua amekaa sawa sawa. Basi na sisi hizi mimbari tunazijulia. Kwa hiyo naomba nimrudishe nirudishe mic kwa mwongoza matangazo aendeleze lile ambalo liko kwenye ratiba yetu.